Haifai kifupi.
Mhm.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Jabir imekuja Bukhari na Muslim, anasema Jabir, Mtume ameharamisha kuuza pombe,
Ndio.
maiti na sanamu. Yani Mtume kaharamisha sallallahu alaihi wasallam mtu auze pombe
Ndio.
na maiti na sanamu. Mtume kaharamisha sallallahu alaihi wasallam biashara, Mtume kaharamisha sallallahu alaihi wasallam.
Biashara hizo. Mhm.
Hadithi hii inaonyesha punda Allah Taala ameleta kwetu sisi tutumie. Kwanza unaenda kumuua hii, hata kuchinja kwake hawezi kuwa halali, maana asili yake ni haramu.
Ndio.
Umeelewa? Kama chukua punda unaenda kwa kibla useme bismillah Allahu akbar hata mara milioni, hawezi kuwa halali, sitakuwa nyama yake ni haramu kwako.
Nimeelewa. Mm. Sawa sawa. Haram. Naam.
Na wakati unauza nyama, unauza maiti, nyama maiti, nyama hii ni maiti.
Mm. Sawa sawa. Kwa sababu ni
Tofauti kama unauza punda mwenyewe mzima kwa mtu kwa manufaa ya shamba nini, sio haramu kula hela yake, lakini hapa inaingia katika maiti.
mm. Mm.
Alafu Allah Taala hajatoa ruhusa kumuua huyu. Sisi tunachinja mbuzi nini kwa ajili kula sisi, yeye huwezi kula.
Ng'ombe. Mm.
Mpaka imekuja hadithi nyingine, Mtume sallam amekataza mtu atumie simba, chui, si kwa ajili punda.
Mm.
Allah hajaumba hivi kwa ajili hivi.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa?
Nimeelewa.
Yuko hadithi nyingine, mtu kapanda juu ya nani ng'ombe, kapanda juu yake ng'ombe, kaongea asema maana limithli hadha ma khuliqna, sisi Allah hajaumba sisi kupanda kama hii, kupanda ni ya punda, sisi kazi yetu nyingine.
Ng'ombe. Mm. Sawa sawa.
Sasa punda Mungu ameleta wewe ufanye manufaa, upandishe mzigo, upande wewe uendelee.
Mm. Uendelee na safari yako.
Sasa unaenda kuua kwa hana hatia.
Mm.
Ya pili, unauza nyama yake ambaye ni maiti, na Mtume kataa mtu asiuze nyama maiti. Wewe umeuza ngozi, umeuza mguu, umeuza sikio, ni maiti, ni haifai.
Maidi. Mm. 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 Sawa sawa.
Naam.